Katika zoezi la ukataji wa sabuni za magadi, muhimu sana kuwa na mshipi au kamba ya kukatia sabuni yako ya magadi. Lakini pia lazima uwe na vibao ambavyo vinaonyesha alama zile, ambavyo vibao hivi vitakuwa kama sample ya miche ambavyo unataka iwe. Naitwa Mwalimu Almasi, naomba uambatane nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, hakika kuna jambo jipya ambalo utajifunza. Hii ni LODNESS Enterprises, msikilizaji, kama unapenda subscribe, tuna kitabu hicho hapo pia tumekuandikia bidhaa zote za sabuni za miche. Karibu kujipatia. Mawasiliano yetu hayo hapo, tutext kupitia WhatsApp tutakusaidia. Msikilizaji, sabuniyamagadi, video iliyopita tulionyesha utengenezaji, lakini hatua ya siku ya leo tunaonyesha namna ya ukataji. Hapa tumeshakata kwa kutumia huo mshipi ambao ulikuwa unaonekana na tumegawanya kuonyesha kwamba hivyo vibao ndo vitu pekee ambavyo vinatumika katika kukata. Unaona kama hivyo vipande vilikuwa viko katika vipimo vya mazidio, kwa vimezidi kile kiwango ambacho mche ulitakiwa uishie. Kwa kupitia hivyo vibao basi vinatuonyesha kwamba tumeweza kupata miche kama hii hapa, na miche hii inaonekana vizuri kabisa msikilizaji. Na wewe pia unaweza ukafanya fursa hii msikilizaji. Yamkini hauna kitu cha kufanya, lakini pia hata kama unacho cha kufanya unaweza ukafanya na hiki ili wewe uendelee kupata kipato cha ziada kiweze kukukidhi mahitaji yako ya kila siku, lakini pia uweze kunufaisha familia au jamii kiujumla. Karibu sana. Ujasiriamali unaweza ukafanya ukiwa popote. Tuna madarasa yetu kupitia WhatsApp, kupitia hizo namba za 0783 500 971. Lakini pia tumekuandikia hicho kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, ambapo tumekuandikia sabuni za magadi kuanzia hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho, uandaji wa malighafi, namna ya kutumia hydrometer, namna ya kuandaa caustic soda kwa caustic solution, namna ya kufanya mixing ya rangi. Lakini pia tumekuandikia sabuni za miche kama za jamaa, zile multipurpose za miche, lakini tukakuandikia sabuni tiba zaidi ya sabuni 10, sabuni ya mlonge, sabuni ya aloe vera, tukakuandikia sabuni ambayo inatumia manjano, sabuni ya asali, sabuni za mchele na sabuni zingine ziko kama 10. Tukakuandikia pia sabuni ambayo inatumika katika kuogea. Tukakuandikia mafuta ya mgando pamoja na lotion katika kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira. Msikilizaji, hicho kitabu kina miongozo na kina vipimo, procedure zote, hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kwa unaweza ukachagua option kutoka kwako. Vitabu viko vya aina mbili. Kuna soft copy ambapo tutakutumia kwa njia ya email au WhatsApp namba yako, lakini pia kuna hard copy ambayo tutakutumia kwa njia ya basi popote pale mikoani utakapokuwepo. Lengo kubwa msikilizaji, tunapenda kujifunza ujasiriamali, lakini zaidi ya yote tunatamani tupige hatua katika ujasiriamali. Kwa karibu sana, tunakualika katika ujasiriamali ambao tunakuwa tukiufanya kila siku. Mbali na hivyo, pia tuna madarasa yetu kupitia online WhatsApp, ambapo kuna group maalum baada ya kufanya malipo, na uzuri kwamba kwa sasa hivi tuna ofa ambayo inaendelea. Ukifanya malipo basi utanufaika na ofa hiyo na utajifunza mpaka pale utakapoelewa, lakini utapata faida ya kuunganishwa na malighafi, wauzaji wa malighafi kwa bei nzuri ambao utatengeneza, na pia utapata faida nzuri kabisa. Kwa hiyo karibu sana. Kujifunza ni rahisi tu, utatutext kupitia WhatsApp, then tutakupa utaratibu mzima wa namna na jinsi ambavyo unaweza ukajifunza hatua kwa hatua, ili kwamba na wewe uweze kufikia malengo yako ya kuzalisha sabuni hizi za miche, sabuni tiba, sabuni za kuogea, lakini pia sabuni za magadi. Ujasiriamali ni kitu ambacho unaweza kufanya ukiwa popote pale. Ujasiriamali hauangalii umri wako, lakini ujasiriamali pia sio lazima uwe umesoma sana, hapana. Ujasiriamali ni fursa ambayo unaweza ukaifanya na inahitaji ubunifu wako, mindset yako, unaona nini mbele yako, vyote vinawezekana. Na ukiweza kuzalisha bidhaa kama hizi msikilizaji, tayari utakuwa una kiwanda. Sio lazima uwe na mitambo, sio lazima uwe na mixer kubwa za kufanya mixing, no. Hii mkorogo tumekoroga kwa mikono, na kwa video ambayo niliupload siku ya jana unaweza ukakagua, lakini kama hujaiona unaweza ukasubscribe kwa ajili ya kuiona video hiyo. Sio lazima uwe na mitambo msikilizaji. Kwa karibu sana kujifunza, namba zetu za WhatsApp hizo hapo. Subscribe pia. Hii ni LODNESS Enterprises.